Leo Julai 12, 2024 imetajwa tena kesi ya watuhumiwa 9 wa mauaji ya mtoto Asimwe Novart aliyekuwa na ualbino ambaye aliibiwa nyumbani kwao Kamachumu wilaya ya Muleba mkoani Kagera Mei 30 mwaka huu na mwili wake kutelekezwa kwenye kalavati na kukatwa baadhi ya viungo vyake na kuokotwa Juni 17, 2024. Watuhumiwa hao 9 wamefikishwa tena hii leo katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Bukoba mbele ya hakimu wa mahakama hiyo Elipokea Yona, ambapo wakili wa serikali Erick Mabagala amesema bado wanaendelea na taratibu za kusajili shauri hilo katika Mahakama Kuu ambayo kisheria ndiyo ina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Watuhumiwa hao 9 ni Padri Elipidius Alfred Rwegoshora mwenye umri wa miaka 49, Novart Venant ambaye ni baba wa Asimwe, Nurdin Ahmada, Ramadhan Celestin, Rwenyegira Alphonse, Dastan Buchard, Fasuyu Athumani, Gosbert Arkad na Desderi Evarigist. Watuhumiwa hao 9 hawakutakiwa kujibu chochote na wamerudishwa rumande mpaka Julai 26, 2024 ambapo kesi yao itatajwa tena. Hata hivyo, mshtakiwa namba 1 wa kesi hiyo ambaye ni Padri Elipidius Rwegoshora tayari ameweka wakili wake ambaye ni Mathias Rweyemamu kwa ajili ya kumtetea. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusisana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.